Na wadogo zangu na mbele ya mzee wangu hapa, mzee Mshindo, nimetakiwa niseme japo mawili matatu, lakini shekhe hapa aligusia khatib katika suala la kujiandaa, kutia nia. Na kutia nia, Mwenyezi Mungu anasikiza nia zetu, alafu anakupangia time ya kwenda. Mimi ni miongoni mwa wale ambao nimetia nia kama walivyotia nia wenzangu, lakini mimi nimetia nia miaka 40 iliyopita. Na shekhe hapa kaeleza kwamba sio pesa, nia ni kukusudia na kumhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala akukamilishie, kama alivyosema ud'uni astajib lakum. Kwa hiyo mimi nimekwenda Makka mara ya mwanzo miaka 40 iliyopita, mwaka 1984. Wengi wa vijana bado hawakuzaliwa. Na nimekwenda Makka wakati huo kwa kutia nia. Nilitia nia nikasema sitaoa mpaka niende Makka. Na nilikuwa nafanya kazi Radio Zanzibar. Katika kipindi hicho mshahara wangu ulikuwa shilingi 290. Leo mnanunua mkate wa boflo, eh? Ndio kwa mshahara wangu shilingi 290. Lakini nikatia nia hiyo kwamba sitaoa mpaka kwanza nikafanya hija. Na kwa kweli ilikuwa kila pesa ninayoipata naidunduliza, naidunduliza, naidunduliza. Kutokea mwaka 1975 nilipoanza kazi. Nadunduliza kidogo kidogo mpaka 1984 katika mdundulizo na matumizi, basi nilifikisha shilingi 6,000. Shilingi 6,000 mama yangu Allah mrahamu akantilia shilingi 10,000, zikawa 16,000. Kakaangu mmoja yuko nje akanambia nataka nikuletee zawadi. Nikuletee zawadi gani? Nikamwambia nataka kwenda hija. Akaniletea shilingi 22,000. Kwa hiyo zikawa nadhani 40.
Ni 40 tayari.
40. Zikawa shilingi 40. Na mimi nikaongeza ongeza nikafika pesa zikafika shilingi 42. Hija nilikuwa nimekwenda kwa shilingi 20,000 kwenda na kurudi. Leo tunanunua ni shati. Na pesa wakati ule ilikuwa tunatumia ukavunje benki we mwenyewe. Kwa nimekwenda NBC pale nikavunja pesa shilingi 21,000 nikapata dola 1,200. Kwa hiyo zikawa jumla pesa ambazo nimeondoka nazo za matumizi kwa muda wote pamoja na usafiri wa kwenda na kurudi na chakula changu, jumla ni shilingi 42,000. Mwaka huu katika taasisi niliyokwenda, kila hujaji amebidi atoe shilingi milioni 18,190,000 kwa taasisi niliyokwenda, lakini nyinginezo wamefika mpaka milioni 19. Itizameni hiyo, maana yake inakwenda kama anavyokwenda mahari. Maana mahari huko tutokako, kakangu mwaka 1963 anaoa, kakangu wa kwanza kaoa kwa shilingi 300. Sasa unatakiwa upeleke kila kitu: kitanda, godoro, friji, sofa seti, sijui nini. Na nakumbusha kitu kimoja, maisha kadiri tunavyokwenda yanaendelea kupanda, hayashuki. Hivi vitu vyote ninavyovizungumza, kitanda, godoro, sofa seti, ilikuwa aibu kuleta mwanamume anapeleka mwanamke. Nataka ulikumbusha hilo. Hawanaozesha watoto wao wakataka vitu hivyo, basi wafahamu kwamba hivyo vitu vilivyokuwa vinatoka kwa mtoto wa kike kupelekwa kwa mwanamume. Mwanamume kazi yake kutoa mahari yake imekwisha. Wakiimba na wimbo, siwezi kuimba kwa sauti, lakini ukiitwa mwana ana kwao, kwa maana binti anatoka kwao akiwa katimiziwa kila kitu, anapelekwa kwa mume.
Leo mambo yamegeuka, mwanamume ndo akatoe kitanda, akatoe hichi, akatoe hichi. Sasa na hija imeenda katika mtiririko huo mpaka wakati huu tumefikia kwamba milioni 18 na zaidi. Lakini napenda kusema hili, hija ya mwaka huu imepeleka vijana wengi sana kulinganisha na hija nyingi. Kwa vijana wa Kizanzibari wengi sana wameenda hija safari. Hilo la kusema alhamdulillah. Na naamini huko tunakokwenda vijana wengi wataanza kufunguka vichwa vyao kwa kuona umuhimu wa kwenda katika ibada hii. Kwa sababu mbili. Kama alivyosema shekhe hapa, wakati haukuruhusu, kuna mkataba wewe wa kwamba bado haiupo, lakini hali kadhalika fursa ilipopatikana itumie wakati ule. Sasa vijana na wazee pia, wako watu wanakusanya umsana, ana nyumba 4, bado wanasema bado, uza moja ukafanya hii amali. Unaweza ukaziweka nyumba zako zote 3 4, wakaja wakazifisidi watoto na wewe hukupata kile kitu ambacho unataka ukakifanyia kazi. Utachagua yale mauti ambayo unayataka wewe kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama chagua kuwa ufe ukiwa umekufa Yahudi au umekufa Nasara. Na hilo hapo ni fumbo kubwa sana, kwamba hii nguzo hukuitimiza wewe na uwezo Allah kakupa, na hii manistataa ila sabila lazima ifahamike jamani. Uwezo siha kakupa, uwezo mali kakupa, kwa nini hutumii? Na siha tumeiona. Mimi kipindi hiki cha toka nimeanza hija ya kwanza mpaka hija yangu safari ni miaka 40 na hija yangu ya 14. Lakini kitu nilichokiona ni kwamba kila nikienda basi mwili unaendelea kunyong'onyea. Najua wazee wengi wanataka hapa, wazee wengi wanataka kwenda hija, hakupata uwezo. Basi kama kuna vijana ambao wanaweza kuwapeleka wazee na wao washakwenda, wawapeleke hawa wazee. Wanatamani, kwa sababu utakao man istataa ila sabila, kakupa uwezo wewe, mpeleke mzee sasa. Mpeleke mzee wako, mpeleke jirani yako, mpeleke rafiki yako, nendeni. Kwa sababu kutafika wakati huwezi tena kwenda. Kuna tunaburura kwa vigari kule, kuna kongoja kongoja, na kila siku hali inakuwa nzito na ngumu mno. Mimi mwenyewe binafsi nimeiona, mzee Mshindo kaiona, shekhe hapo kaiona, Tol pale kaiona. Hali ni ngumu sana, unakuwa mzigo kuliko wenzako na harakati ni nyingi. Siku zake hizi 5 mpaka 6 basi hija, yaliyobakia yote ziara, kwenda msikitini, kurudi. Lakini kuna fadhila kubwa sana kwa ibada ya hija, mbali ile kutekeleza ile nguzo ya 5, lakini kwenda kupata zile thawabu ambazo unazipata katika msikiti wa Makka kwa kusali kila siku swala moja sawa sawa na sala laki katika msikiti Arafa. Ukisali msikiti wa Madina sala moja kwa sala 1000, ambazo wapiga mahesabu wanasema utazisali hizo kwa miaka 84 miezi 3 na siku 14. Sasa unaweza ukasema mshasali moja, mshasali hiyo siku moja, maana tunasali dakika 5 basi, na haja gani tena kusali bwana, ngoma ishamalizika. Lakini sasa unabidi uende ukafanye kule, amali za kule ni kubwa, kwenda kuizuru ile Baitillahi al-Haram, ulione, macho yanatamani, macho yanatamani, ukiliona tu lile jengo basi unatamani urudi tena. Unapata nafasi ya kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndio kiongozi wako alokuongoza, akakufahamisha, akakufungulia ujue dini yako, na wewe ndio mwenye shufaa inshallah siku ya kiyama, atushufaie sote inshallah. Kwa hiyo ni fursa adhimu. Mambo yanakwenda yanabadilika. Watu wanataka kuingia raudha sasa hivi, tazameni. Ndio haya mambo yanakuja kwamba hii halifai, hii halifai. Sasa amefikia mambo mengine hayafai yanafanyika sasa. Raudha kuingia sasa hivi kwa mtandao. Unataka kuingia katika sehemu ya raudha kwa mtandao, shekhe huyo hapa shahidi. Unapewa nambari zako hizi hapa, na ukifika pale askari kakuzuia, natazama nambari kwa katika mtandao humo, unapo fursa ya kwenda kukaa raudha baina mimbari ya Mtume na kaburi lake kwa mtandao. Kesho itakuwa ndo basi tena, unaambiwa shote wewe namba ndio uruke uingie mle ndani.
Mambo yanavyokwenda na kwenda kila siku na change. Kwa hiyo tuwahishe wahishe sasa hivi, mtu ajitahidi sana. Vijana sema natumia tu, sema najenga tu. Tujenge, lakini vile vile tutengeneze akhera yetu. Hiyo ndo kitu cha msingi na muhimu. Mwakani na waombea wazee wangu ambao hawakwenda inshallah. Na vijana, lakini wazee tu ambao hajapata fursa, Mwenyezi Mungu afungulie inshallah waweze kwenda. Na vijana nao watanabai. Watanabai, tunaondoka sote tunakwenda katika ibada hii, si kwamba utajiri. Idadi kubwa sana naweza kusema 80% ya wanaokwenda kuhiji basi ni maskini. Kwa maana umasikini kwamba hawana uwezo, bali Mwenyezi Mungu anawawezesha kwa nia zao. Wanatoka Bangladesh, wanatoka wapi? Bangladesh wamekuja 90,000 safari hii. Na kuona wengine wanafikia pala kuomba hivi. Lakini anataka Makka akaiona. Wengine tukija hapa tunataka maji ya Zamzam. Kile kikombe cha kahawa unagaia. Lakini kwa unaomba koga sasa. Na kunywa shibe yako. Fursa hizo adhimu. Kwa hiyo natilia mkazo maneno ya Shekhe, lakini tunatilia mkazo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunatilia mkazo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah tuwezeshe sote inshallah tuweze kuitekeleza. Na huu msikiti huu alhamdulillah, kila mwaka tunatoa watu. Kila mwaka tunatoa watu. Sasa safari tumetoka sijui watano, wanne. Wanne sijui watano. Mwakani naamini 30 wanatoka hapo.
Amin.
Hizi sura zinaonekana. Kwa hiyo baada ya hayo sijui mzee Mshindo.